Vitu ambavyo vipo. Rice tumeiona, na huu ni mchele wa kawaida kutoka Kyela ama basmati.
Kuku ni basmati, ni basmati.
Ah, okay, basmati. Hii ya kawaida ifai.
Unaweza kufanya lakini haichambuke ile moja moja.
Ah, ichambuke moja moja. Kwa hiyo kuku umesema kuku mmoja portion 4, hii ni robo.
Robo ni robo, ni robo.
Na unatoa mnofu tu. Hii ni nini?
Hii ni kitunguu majani, nimechukua moja lakini nimechukua white part, ile part ya juu. Msitumie ile ya kijani, nimetumia kwenye garnish.
Okay.
Hapa tutatakiwa vinega, tutatakiwa soya sauce, chili sauce, mafuta ya kupikia, pilipili manga, mayai moja. Hapa tuna hoho na keroti. Rice haitakiwa mafuta mengi. Hapa naweka kijiko ndogo moja ya kitunguu saumu. Nimeweka kwanza kitunguu saumu, sasa hapa naweka kitunguu.
Maji ya Kilimanjaro ili upate ladha vizuri kabisa na unaonekana mjanja. Hebu piga hesabu nyumbani kwako, umemkaribisha mgeni msosi kama huu mzuri, alafu unamletea super brand maji yenye madini asilia kutoka mlima wa Kilimanjaro, unamwekea pembeni pale pap, inanogaje yani. Kwanza ukikutazama na kuona ukweli amenithaminisha chakula kizuri, maji mazuri. Shaida, mimi hiki tuwape watazamaji kwa sababu wameamua na wao kutumia maji ya Kilimanjaro. Wakabidhi wape. Jamani, hii ni zawadi kutoka kwa Shaida Remtula kwenu. Wakaribishe.
Karibuni.
Karibuni sana. Haya.
Karibuni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.